Kwambia nataka kurudi shule. Haya ni yapi haya? Huyu mwenye ametoka hapa na
Rafiki yangu mama yule. Ni rafiki wa shule. Sasa siwajua pale shuleni, shule yetu ni ya jinsia mbili, kuna wasichana na kuna wavulana. Sasa alikuwa amekuja kuomba kitabu chake. Ndio maana amekuja kunitembelea.
Marahaba. Mbona kaka mbona nchoka hivi? Nini?
Jua nini mama?
Sijui. Nijulishe.
Mimi nishapata mchumba.
Dula, umemsikia mwenzako?
Umemsikia? Jambo la heri kabisa hilo.
Nataka kumleta kwa ajili ya kumtambulisha, maana nimeona mama mambo na tena vijana vijana hapa mtaani. Naona sio sawa. Yaani mimi nataka kuoa nianzishe maisha yangu mapya.
Mimi nakuombea kila la heri. Kila la heri mwanangu, ufanikishe salama yani. Haya, na hiyo jalini?
Muda wote tu, muda wote tu. Kuanzia leo muda wote tu.
Mimi namsubiri kwa hamu, kwa hamu sana. Maana mimi mwenyewe yani nimetamani kuitwa nyanya.
Kweli. Kweli.
Kweli mwanangu umenifurahisha wewe.
Sawa.
Basi usichelewe, maana hata mimi nina hamu kweli ya kumuona shemeji.
Sijali Dula, sasa hivi utamuona shemeji yako.
Sawa.
Hey. Haya, kwa kuwa leo umenifurahisha, acha hata nikupikie chakula chako, yani kile ambacho nakipenda wewe.
Hiyo njaa ndio ilikuwa imenikasirisha. Haki ya Mungu.
Ah, basi usijali mwanangu.
Sawa mama, mimi nakuamini.
Ah, sawa. Jamani Dula mwanangu.
Alafu Majaliwa baadaye utanisaidia na ile kazi yangu ya kemia. Maanake imenikula kichwa kabisa, yani nimeshindwa.
Sawa, kwa sasa niache nitulie baadaye. Sawa.
Sawa. Basi mama, fanya haraka huko msosi, mambo ya misosi misosi mlo.
Hata yule dada basi hata amefanya yule
Yupi huyo? Yaani afadhali nimewaona. Nakupotea.
Haya tupe uhondo, haya tupe uhondo.
Nakwambia leo nina habari njema leo.
Habari gani hizo?
Si kuhusu yule kakangu Majaliwa.
Haya na nini Daro Majaliwa?
Nakwambia kakangu kao amekuwa mkubwa, anataka kuoa. Yaani zile shughuli zake za kule bafuni ameziacha. Yaani mambo ya kumaliza sabuni ameacha. Amkuwa mkubwa ataka kuoa. Ataka kuoa Majaliwa.
Mbona jambo la heri?
Ndio jambo la heri. Hata mwenyewe namuombea Mungu sana aje tumuone huyo shemegi, tumuone na tuone kama yalingana labda na maadili, lakini yeye sasa anataka kuoa. Sasa kama vipi pale kwa cha mtume sikosekane. Siseme siku taarifu.
Basi cheki. Hakikisha hairuki.
Haiwezi ruka, mimi na wataarifu.
Sawa. Yuko hapa nyumbani.
Nani huyu?
Huyo shemeji yetu.
Hajakuja. Sasa akija, mimi mwenyewe nina hamu sana ya kumuona.
Mwenyewe na hamu sana kumuona shemeji yetu.
Mimi nina hamu. Ngoja basi niende zangu kule madafuni.
Sawa, Sawa.
Tutakutana baadaye.
Na hakikisha sahani langu lile lenye shimo.
Swaiba. Nakuuliza, hujambo? Sijambo. Wala hata sitaki kumaliza. Nakwambia nina uhondo.
Hebu mwanzo nisimame. Kidogo
Swaiba, sitaka hata kuingia ndani. Nataka nikwambie hapa hapa. Mwanangu Majaliwa.
Majaliwa.
Hey! Jamani Majaliwa very soon wazungu wanasema. Kama zile za halo halo halo. Mwanangu Majaliwa ataka kuoa.
Wewe
Mwanangu Majaliwa kapata mchumba.
Majaliwa huyo huyo. Huyu ni mja mimi.
Huyo
Mwana mama. Hizi tabia zake kashaacha.
Nakwambia mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu jamani kamjalia. Mwanangu mpaka anataka kuoa. Kwa hivyo mimi sitakuwa mtu wa kuteta na at least na mimi niwe nikikaa hivi nakwambia. Niko tu zile za haya mjukuu wangu, leta maji ya kunywa, nilete sijui nini. Swaiba. Hey! Nitakuwa sibebi maji tena. Nitakuwa siendi sijui kwenda wapi. Nitakuwa ni mimi na kutumana.
Usiniambie.
Hey!
Yaani naliomba lingekuwa la kwangu. Ningekunja nne.
Mimi nakwambia nasubiri hiyo siku.
Wajukuu.
Nakwambia niko tu zile za Majaliwa mwanangu, na wewe ng'ang'ana dada.
Wewe ukapachika watoto wa kike tu.
Nakwambia ni waende tu akisururua nenda sijui ndo nasa nini
Sasa mimi sasa wewe ukija utakuwa pia kama mamake Majaliwa, usijali.
Nakwambia hiyo siku hilo shughuli
Jamani, na raha mie mwanangu.
jamani, raha ni raha.
Ni raha. Haya, Swaiba. Basi hata maji ya kunywa, si nimekuletea umbea.
Saiba sasa hizi raha ulizonipa hizi raha. Nasahau kama uko ndani kwa nini? Kwa kiko wala nini basi zia raha. Hizi raha bana.
Nikuletea maji ya nini? Nikuletea uhondo, hata maji ya kunywa Swaiba, shika maji ya kunywa.
Ingia ndani ndio hivyo nachemsha kiuchai hivi.
Wala tosijali.
Twende ndani.
Mimi hata kilichonileta hapo ilikuwa ni umbea.
Hapa nilikuwa nafikiria nikufuate.
Na ulikuwa waja.
Ndio hapa naanza kufikiria ninaenda jua na ndo na
Sasa hivi wewe ingia ndani kunywa chai. Mimi acha niwahi kwa sababu nitoka zangu hivi, nitoka nyumbani nikasema acha nipitie kibandani alafu baadaye napitia kwa Swaiba. Sasa mimi acha nikimbie nyumbani.
Ulikuwa kuwasha kulisa kutoka.
Nakwambia ilikuwa niwasha, nakwambia sijui nijikune mgongoni, sijui nijikune kwa kifua, sijui kwa kichwa. Acha tu Swaiba.
Nakwambia nasikia raha kambe mimi.
Usijali sana, tutaonana.
Swaiba na wewe.
Haya.
Na mengi ya kujua na mbegu gani ndo sijui.
Mimi naona tu mapenzi yetu ya kushikwa shikwa tu huko vichochoroni. Mimi hajanifurahisha. Isitoshe pia nimeongea na mama. Nimeongea na mama kuhusu wewe.
Amesemaje kwako?
Mambo yanahitaji kwenda wewe ukaone nyumbani, nikuchukue wewe mpenzi wangu, kupeleke nyumbani, kutambulishe nyumbani, ujue mamangu, ujue pia yule mdogo wangu, au hutaki wewe?
Babe, hebu acha mitani.
Kweli kweli.
Uko serious? Mimi naona niko kwa ndoto babe. Hebu kuwa serious nawe.
Sasa kwani mimi naweza kutania? Mimi naweza kutania kweli? Kweli, angalia, fanya hivi. Mimi nachotaka tu sasa hivi uende ukajiandae, upeleke nyumbani. Twende nyumbani, uende ukajue nyumbani.
Yaani nasikia raha, yaani nasikia yaani hata sijui nianze vipi yani. Babe, kweli nimejua kweli wanipenda.
Mimi nakupenda, ndio maana unaona nafanya kila kitu sababu yako.
Oh, jambo zuri lakini mimi naona hivi tayari niko sawa. Au unaonaje? Singo sana babe hivi. Kwani hivi nikoje?
Anyway, twende zetu.
Twende.
Jamani, Swaiba naye. Yaani kuosha hivyo viatu tayari, basi viatu kajijaza kabisa. Viatu ya mama kaja aosha. Sasa mimi ningepata msichana angenisaidia.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, shikamoo. Marahaba.